Shahidi wa upande wa jamhuri ambaye ni afisa uchunguzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU anayefahamika kwa jina la Ramadhani Juma kwenye kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita amesema hakuwepo wakati fedha shilingi milioni 90 zinashushwa kwenye gari ya Sabaya, bali alipata maelezo hayo baada ya kufanya mahojiano na watuhumiwa pamoja na Mroso mwenyewe. Akijibu maswali aliyokuwa akiulizwa na wakili wa upande wa utetezi Moses Mahuna mbele ya hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda, shahidi huyo amedai kwamba kupitia mahojiano aliyofanya na mshtakiwa Jackson Macha aliambiwa kuwa ndiye aliyeshusha fedha hizo na kumkabidhi Lengai Ole Sabaya. Amedai kwamba hajafanya gwaride la utambuzi kwa kuwa hakuwa na mashaka kutokana na maelezo aliyoyapata kutoka kwa mtuhumiwa pamoja na mfanyabiashara Francis Mroso. Akijibu swali aliloulizwa na Mahuna kuhusu ni jinsi gani rushwa ilivyotolewa, shahidi huyo amesema mazingira walioingia nayo kwa Mroso hadi ambapo Mroso alikuwa akiwasiliana na Sabaya ndiyo yaliyoweza kufanikisha kubaini jambo hilo. Amedai kwamba hana mawasiliano yeyote kati ya Mroso na Sabaya na wala haijayaleta mahakamani kwa kuwa yeye hahusiki na masuala hayo ya mawasiliano. Amesema hajaleta ushahidi unaomwonyesha Sabaya alikuwa amechukua chumba katika moja ya hoteli aliyoitaja pamoja na kugawa fedha, ambapo amesema kwamba upelelezi kuhusiana na swala hilo unafanywa na watu wengine. Shahidi huyo amesema aina ya maisha aliyokuwa anaishi Sabaya asingeweza kununua gari ya milioni 60 kwa kuwa hakuwa na biashara yeyote, ambapo kupitia uchunguzi wake alibaini kuwa Sabaya hakuwa na mifugo yeyote. Akijibu swali la wakili wa upande wa utetezi Edmund Ngemela kuhusu jinsi watuhumiwa wengine walivyotumia fedha walizochukua kwa Mroso, amesema walizitumia kwenye matumizi yao binafsi, lakini hawezi kufahamu ni ya aina gani. Ile 2021 gari hiyo ilikuwa katika moja ya benki iliyopo kwa Morombo, lakini baada ya kufanya uchunguzi alibaini mkataba wa manunuzi wa gari hiyo ilikuwa ni wa kugushi. Lakini baadaye shahidi huyo Ramadhani Juma alipoulizwa na hakimu kuhusu mkanganyiko huo, shahidi huyo alidai kwamba hana kumbukumbu sahihi kuhusiana na manunuzi ya gari hiyo na walikamata kwa kuwa ilihusika kwenye tukio la kupokea rushwa kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mroso. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Januari 7, 2021 ambapo shahidi huyo ataendelea kutoa ushahidi wake mahakamani, ambapo ataendelea kuulizwa maswali na mawakili wa upande wa utetezi mahakamani. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani, na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.